Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia. Bwana, niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu na kote unakotoka unasikiliza taarifa hii. Bwana, unafahamu mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umeweza kukamilika kwa mnyama Simba kuweza kuibuka na pointi tatu, ikiwa tu ni mchezo muhimu kabisa kwa wekundu wa Msimbazi. Unafahamu ulikuwa ni mchezo ambao alikuwa anahitaji kuweza kutangaza ubingwa kwa mara nyingine ya nne. Akiwa anaingia kwenye mchezo huu alikuwa anahitaji alama moja tu, yani alikuwa anahitaji kuweza kupata draw ya aina yoyote ile ili aweze kutangaza ubingwa kwa mara nyingine ya nne. Unafahamu kwamba huu mchezo Coastal Union yeye pia aliingia ili kuweza kujinasua kwenye hatua zile za mwisho mwisho za kuweza kushuka kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kushuka daraja. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia nafasi ya mwisho mpaka nafasi ya kwanza, na Simba amechukua ubingwa kwa pointi ngapi? Utazidi kuzijua na amebakiza michezo mingapi. Tuungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kufuatilia msimamo huu. Ukianzia nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 18 ameshika nazungumzia Mwadui akiwa na pointi 19. Nafasi ya 17 ameshika Coastal Union ambaye amepokea kichapo cha goli 2, sasa hivi ana pointi 34, amebaki pale pale. Nafasi ya 16 amesimama Gwambina akiwa na pointi 34. Nafasi ya 15 amesimama EF akiwa na pointi 35. Hii ni top 4 ya watu ambao wanashuka kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba zitashuka timu 4 na zitapanda timu 3. Huku nafasi ya 4 kwa alama za juu anashikilia Biashara United akiwa na pointi zake 49. Huku Azam FC akiwa na nafasi ya tatu akiwa anashikilia nafasi hiyo na pointi zake 64 akiwa amecheza michezo 32. Huku Young African akiwa na michezo 32 amecheza na pointi 70. Huku nafasi ya kwanza ikishikwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club akiwa amecheza michezo 32 tayari na vipolo vyake ameshavikamilisha na tayari ana pointi 79, na hizi pointi hakuna timu nyingine yoyote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo itaweza kufikisha alama hizi. Kwa Young African ambaye alikuwa anamfuata amebakiza michezo miwili na akishinda michezo yote anakuwa na alama 76 na hawezi kumfikia Simba, na Simba yeye bado pia ana michezo miwili, kwa akishinda anakuwa na alama 70 na anakuwa na alama 85. Kwa hiyo hakuna yeyote ambaye ataweza kumfikia kwenye orodha hii ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa mnyama Simba amebakiza michezo miwili. Hapa nazungumzia mchezo dhidi hapa nazungumzia hawa ni nafasi ya ngapi wanashika. Namungo ana michezo, ana nafasi ya 5, anakutana na Simba. Pia kuna Azam FC anashika nafasi ya 3 akiwa pia yeye pia na kiporo chake na wekundu wa Msimbazi mchezo wa marudiano. Kwa hiyo kwa Young African ana mchezo na EF na ana mchezo na Dodoma Jiji. Kwa hiyo utaweza kuona shughuli yake. Wekundu wa Msimbazi tayari wameshafuzu mashindano ya klabu bingwa kwa sababu ndio mtu wa kwanza, huku Young African yeye anagombania nafasi ya pili ili kuweza kuingia klabu bingwa msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.